Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Kama nilivyokuambia kwamba tayari mrembo huyo yuko hapa nchini Tanzania, ameweza kufika na amefanya interview, amezungumza mambo mengi kadha wa kadha. Nimetoka kuletea kitu ambacho mara kwanza aliweza kuzungumza kuhusiana na mume wake baada ya watu kuwa wamemuuliza kwamba bwana, vipi uliolewa Zari Boss Lady, lakini mbona ukufanya harusi, ukufanya party? Na Zari Boss Lady akasema kwamba da, sikufanya party kwa sababu maneno ya watu angeanza kuzungumza maneno ya shombo kwamba bwana amefanya party amejilipia mwenyewe sijui nini nini, kwa sababu watu wanaamini mwanaume wa Zari Boss Lady Shakibu hana pesa. Kwa maana yake Zari mwenyewe pia na yapataga hayo maneno na amezungumza kwamba bwana hakufanya party kwa sababu watu wangeanza kusema amejilipia mwenyewe kwa sababu yeye ni boss lady. Kwa maanake yeah. Sasa lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, ameweza pia kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya mahari ambayo Zari Boss Lady bwana aliweza kupewa na Shakibu. Kama ambavyo ilivyo, watu wanafahamu kwamba Zari ni boss. Mwanamke wa kitajiri, mwanamke ambaye katengeneza utajiri, kajitengenezea utajiri mwenyewe kama ambavyo anasema kwamba yeye bwana ubosi wake ni ameutengeneza mwenyewe, hajatokea kwenye familia ya kitajiri, bali katafuta pesa mwenyewe kahaso mpaka kazipata. Sasa manake watu wanataka kufahamu mahali yake ilikuwa ni shilingi ngapi mpaka Shakibu akang'oa chuma kama hiki ambacho kila mwanaume duniani anataka kuwa na mwanamke kama huyu. Shakibu alitoa shingapi? Unajua zile. Lakini majibu yake yamekuwa ni ya kushangaza sana kwa sababu inavyoonekana ni kwamba Zari Boss Lady ni tofauti na vile watu humfikiria. Watu wanafikiria kwamba huu ni boss na atakuwa amepata mahali ya mamilioni ya mapesa au mabii kabisa, lakini kumbe imekuwa ni tofauti. Zari anasema hivi,
Najua boss lady expensive, wanatamani kufahamu mahari yako ilikuwaje.
Mimi, I think right now ukiangalia mimi, I've had everything I've ever wanted in this world. Mungu amenibariki, I have a beautiful life, watoto wangu wazima, mimi mwenyewe mzima, biashara zangu zinatembea, napata kazi nyingi, nimebarikiwa sana. So for me, mume wangu bila hata kumtesa, nilimwomba tu Kurani. Wallahi, nilimwomba Kurani because I'm trying to up my faith game. Unajua, yani mimi ni Muislamu lakini saa zingine yani inakuwaga sijui hivi. So Kurani, and I was like, wow, yeye mwenyewe ameshangaa, ananiambia Kurani, I'm like, yes. So he bought me one.
Nataka mahari kabisa.
That's it. Kurani tu.
Kuna kipindi mtandaoni walikuwa wanasema.
unaona bwana, so hayo ndo majibu ya the boss lady Zari. Unaona bwana kwamba yeye bwana hakutaka kumtesa mume wake, hakutaka kumwomba mabilioni ya pesa, hakutaka kumwomba pesa fulani nyingi, kwa sababu tayari pesa ameshazitengeneza, pesa ameshapata. Anasema yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamebarikiwa hapa duniani, hahitaji kitu chochote kile kutoka kwa mtu mwingine. Ndio maana hata kuna kipindi ambapo Zari Boss Lady anasema kwamba muda mwingine mimi waga simuombi Mungu. Muda mwingine mimi waga simuombi Mungu, yani nishatoka kwenye level za kila siku kumwomba Mungu. Asivi mimi level niliyopo ni ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unaona bwana kwamba si kila siku wewe ni wa kuombaga tu, muda mwingine natakiwa ushukuru. Unaona bwana, sio kila siku unapiga goti ni kuomba ni kuomba ni kuomba ni kuomba. Nope. Muda mwingine unatakiwa pia ushukuru, shukuru tu. Bwana asante Mungu kwa hata kwa pumzi. So Zari anasema yeye amesha fikia level ya kushukuru kwa sababu tayari ana pesa, ana mali, ana watoto, ana majengo ya kifahari, ana kila kitu, ana biashara zinasonga, ana jina kubwa mjini. Yani hakuna kitu kingine tena ambacho Zari anasema kwamba ana haja ya kumwomba Mwenyezi Mungu, na ni kwamba tu labda anamuomba amlindie vile vitu vilivyopo vizidi kuwepo, aenjoy maisha, ampe upeo, ampe akili ya kuweza kuvimaintain, kuviendeleza na vitu kama hivyo, lakini si tena kuanza kumuomba Mwenyezi Mungu, bwana nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, no. Unaona bwana. So hata katika pia mahali anasema yeye tayari ana kila kitu, ana mali, ana kila kitu, ana biashara zake, jina lake ni kubwa. Kwa hiyo hakutaka kumtesa mume wake, nipe sijui mahali ya mabilioni, no. Ni kama tu vile anamsumbua, akamwambia no, nipe Qur'an tu basi.
Mwenyewe akasema kwamba mwanaume wangu alishangaa, alisema nini tena hiki do? Jamaa akawa kama anaota vile kwamba bwana boss lady ananiambia nitoe tu Qur'an. Unaona bwana, lakini ndio hivyo. Mwanamke hakutaka mambo mengi, akamwambia nipe tu Qur'an basi natosha. Wanasema kidini hiyo ni kubwa zaidi kuliko mabilioni ya mapesa. Kidini, yani si kiulimwengu. Kiulimwengu manake hicho ni kitu kidogo sana, lakini kidini, kiimani ni kitu kikubwa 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 mno, kwa sababu umemheshimisha Mwenyezi Mungu. Manake ni kwamba ni kama vile unakaribisha Mungu atawale familia yenu kuliko pesa zitawale familia yenu. Yani manake ni kama vile Zari Boss Lady aliona mimi sasa hivi, kwa sababu hata mwenyewe unamuona anasema yani natamani ni kuwe kiimani. Natamani ni kuwe kiimani. Yani anasema mimi ni Muislamu, lakini muda mwingine tu ndo hivyo anapotoka potoka, lakini natamani ni kuwe kiimani. Kwa maana yake kitu ambacho alikiomba ni hicho cha kumkuza kiimani, ambacho ni kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu. So ya kiukweli jambo jema, watu wengi wameweza kumpongeza kwamba bwana yuko vizuri na nini, amemheshimu Mwenyezi Mungu. Unaona bwana, kama huyu hapa anasema kwamba kwa kitendo cha kuiheshimu Qur'an, Mungu akupe jambo kubwa zaidi duniani na ahera mamati. Unaona bwana, kwamba kwa kitendo cha kuweza kuheshimu Qur'an basi Mwenyezi Mungu ampe jambo kubwa. Yakaja akasema amin. Imenifariji sana, Allah amfungulie zaidi ili aishi Qur'an kwa kuielewa maana, na kwamba kwa kuielewa maana na kujiepusha na yaliyokatazwa na ya kidunia, kwamba afate yaliyo mema na kuwa miongoni mwa waja wema hapa duniani na waja wema kwamba wa ahera. Amin. Afundishe na kuwarithisha wanawe pia pamoja na kizazi chake chote. Amin. Unaona bwana, soya kitu kikubwa sana.